Sasa daktari alivyoenda kumchunguza akamkuta sio maumbile sahihi.
Enda mbele tukirudi nyuma, huyu jamaa kwanza ana nguo za jeshi anazitumia. Kwa hiyo ana act kama na yeye ni askari. Hebu tunaomba serikali tusaidie.
Chumbani kwako useme wema mpuuzi wewe.
Funga mdomo. Unaosemea ni upi wa kumpeleka ndani ya
Wema upi labda?
Yule mtu alimfungia mamangu kule, akamfanyia tabia mbaya.
Kuingiza ndani akakufanyaje? Akanambia mimi akanifanyia kitendo kibaya.
Yeye amemwingilia mbele na nyuma.
Unasikia mara akimkuta sijui mama yuko barabarani anafunua nguo, mama anashika maziwa mtu bila ridhaa yake, tayari huo ni utovu wa nidhamu na uvunjifu wa sheria.
Yangu ni mgonjwa, hayuko sawa, na ni wa miaka mingi hapa mtaani anajulikana sana kama hayuko sawa, lakini bado watu wakamwangalia. Kwa hiyo nilikuwa na hasira pia.
Ana shida ya akili ndio akataka kumdanganya kwa staili hiyo, akampeleka ndani akamlaghai kwa namna hiyo.
Pale pale ambako analala na mke wake ndiko ambako amembaka huyu binti.
Hapo hapo.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Msasani uliopo kata Murieti jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Kuna taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Edwin Swai. Anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40. Anatuhumiwa kumlawiti na kumbaka binti mmoja katika mtaa huu wa Msasani. Binti huyu akiwa na changamoto ya afya ya akili, kwa maana kwamba akili zake haziko sawa sawa. Inaweza kwamba siku ya Ijumaa jamaa huyo ambaye yeye ana watoto watatu pamoja na mke alimchukua binti huyo na kumvuta kumpeleka kwake, akimweleza kwamba anaenda kumpa vitunguu pamoja na viungo mbalimbali. Amefika nyumbani kwake, mkewe hakuwepo, alikuwa ametoka na kwenda kufanya shughuli zake. Alichokifanya bwana Swai akamuingiza binti huyo ndani akiwa na mtoto wake. Akamfungia mtoto wa binti huyo nje, na Swai alichokifanya akawasha redio kwa sauti ya juu sana, huku kukiwa na wapangaji wengine wakiwa nje, akambaka, na jambo ambalo baadaye jamii ilikuja kubaini ikiwemo wazazi wake na kuanza kuchukua hatua. Tunavyozungumza hivi sasa, bwana Swai ameshikiliwa katika kituo cha polisi cha Murieti kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini tumezungumza na wananchi vile vile, mama mzazi pamoja na binti huyo, lakini vile vile mtoto ambaye alifungiwa nje, mtoto kama wa miaka miwili hivi mitatu, akaelezea pia namna ambavyo mamake amefanyiwa. Lakini pamoja na hayo, wananchi kulaani vitendo hivi ambavyo kwa kweli ni vitendo vya kikatili ambavyo vinapingwa na jamii na ni vitendo ambavyo havifai kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama. Mama. Yule mtu alimfungia mamangu kule.
Alivyomfungia?
Akamfungia, akamfanyia tabia mbaya.
Na wewe ulikuwa wapi?
Mimi pale nje. Mama alivyonionyesha tabia mbaya maana. Alafu ndo neti iliangukia.
Wakati wanafanya tabia mbaya neti iliwaangukia?
Eh.
Hiyo saluni hapo ndo nikakutana na huyo kaka. Jina lake kidogo sija nani. Eti Araba jina lake nani? Anaitwa Swai. Ndo akaniambia unaenda wapi? Hem, twende nyumbani ukachukue kuna vitu na nakupa nini, sijui ni tangawizi alisema, sijui ni nini, chakula. Ndo akanishika mkono akanipeleka mpaka pale nyumbani.
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake. Sa akawasha redio. Mimi akaniambia mbuka hapo kwanza kwenye kitanda, nikakaa. Tukawa tumeingia na mtoto kabisa tukakaa pale.
Huyu mtoto wako.
Eh. Baadaye ndo akamnyanyua Rashdani. Kuna dada alikuwa anaosha vyombo hapo nje. Mimi nikawa ameniambia weka tu hapo ngoja niwashe redio. Akawasha, ni video alikuwa amewasha.
Sa baadaye mi nilivyokaa si nikamwambia hebu ngoja mi niondoke, si akasema usiondoke, ndo akanivua hata nguo, akaanza kunishika na kuanza kunitomasa hapo hapo kitandani.
Sasa wakati anafanya hivyo, mbona hakuona wapiga kelele kama kulikuwa na watu nje?
Nilipiga kelele sema redio ilikuwa juu, nilimwambia usifanye chochote.
Wakati huo mtoto yuko wapi?
Wakati huo mtoto alikuwepo hapo nje na huyu dada alikuwepo anaosha vyombo hapo, ndo alikuwa amemwambia akae hapo.
Naitwa Arafa Maliki Juma. Huyu nayekaa naye hapa aliyofanyia kitendo hicho ni dada yangu. Nayekaa naye ni mimi hapa. Ilikuwa siku ya Ijumaa, waliniaga wanaenda kwa kaka yangu anaitwa Riziwani. Walikuwa wanaenda kuangalia watoto huko. Ila kabla hajafika huko naona ndo alikutana na huyo mkaka ambao alimchukua. Swai. Hapa mtaani wanamjua kwa jina la Swai, lakini ana majina yake kamili. Ndo akamchukua huyu, akamwambia twende nikakupe viungo. Akamwambia twende nikakupe nyanya, viungo vya chai kwa anavyodai. Na alivyomchukua alienda akamwacha na mtoto nje.
Dadako kidogo ana utimu,
Akili zake hazipo sawa, yani anatumia pia vidonge vya kumweka sawa. Muda mwingine tunakorofishana hapa ndani sana. Hajakaa sawa.
kwa hiyo ana tatizo la afya yake.
Ndio hivyo akawa ameenda, wakarudi ile jioni. Mimi hilo tukio nilikuwa sijalijua, kwa hiyo siku ya Ijumaa. Alivyorudi jioni alikuwa amechoka sana na amekuja na watoto. Anashindwa kutembea, anaegemea mlango, anatembelea na ukuta. Nikamuuliza nini, ananiambia nasikia kizunguzungu, sijisikii vizuri. Nikamwambia kwa nini? Mimi nikajua labda maana kuna muda mwingine pia anakuwa hayupo sawa, nikajua labda anataka akapumzike, usingizi umemzidi. Nikamwambia sawa, nenda ndani kalale. Akawa ameingia ndani. Ila asubuhi wakati niko kwenye mishemishe huku, maana kuna vitu vilitokea, mama aliniambia nifuatilie. Nikawa nasikia tu barabarani wananiambia, wewe mdogo wako jana alikuwepo wapi? Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe alikuwepo wapi? Nikamwambia mimi sijajua. Ikabidi nirudi nyumbani je nimuulize dadangu, nikakaa naye hapa.
Hiyo sasa ni siku ya Jumamosi.
Jumamosi sasa. Ikabidi nimuulize, nikawa namuuliza, ndo akaniambia ndio yule mkaka amenichukua, aliniambia nikachukue nyanya kule kwake, kanifanyia hivyo. Nikamuuliza na mtoto mdogo, na wewe anasema ndio walinifungia nje na mama wengine walikuwa wananifukuza. Nikasema ndo mwenyekiti akaja kunishika kati sasa nataka kumfuata yule mkaka kule vile, mwenyekiti akanizuia. Balozi.
Wakati anabakwa, majirani na wapangaji wengine walikuwepo pale.
Wengine walikuwepo nje na wengine wamesema ndio tulikuwepo, mtoto tulibaki naye nje. Wengine wanaosema walikuwa wanacheza na mtoto wao hivyo, wengine ndio hivyo watakataa, ila wengine wapo waliosema ndio tumeshuhudia.
Amepelekwa hospitali, daktari amesemaje?
Daktari amesema ameharibiwa kote, amefanyiwa nyuma na mbele. Amekamatwa, yuko kituo cha polisi sasa hivi. Yuko Muriet. So mara moja so mara mbili yule mtu nimemuona. Hata wamama ana tabia ya kuwafunua mama mtaa huu wa huko mtaani kwake, kuwavutavuta. Ni mtu ambaye hajiheshimu. Kwa hiyo anaweza akafanyia hata watoto wadogo, na usikute pia wako waliofanyiwa ila wamenyamaziana.
Mimi naitwa Ramia Ramadhani Msokoto na huyu ni mtoto wangu, mtoto wa baba mkubwa. Babake ameshafariki, kwa hiyo sisi kama ndo wamiliki. Bwana, jana nilikuwa kwenye banda la mpira nikapigiwa simu. Nilivyopigiwa simu nikaja hapa nyumbani nikaukuta wako sehemu nyingine. Nikauliza jamani nini? Wakasema huyu mtoto alikuwa na yule jamaa. Huyo jamaa ni yani yule jamaa mke wake alikuwa hayupo. Baada ya hapo wakaambiwa, nikawaambia yuko wapi? Wakaniambia amekimbia huku. Watoto baadaye wakamkuta. Walivyomkuta wakatuita, niko na mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu mimi namshukuru sana. Cha kwanza namshukuru kweli, tumepambana tukamkuta. Mwenyekiti akawa anampiga simu, picha na nini, nikamchukua pale nikamkalisha chini. Kwa nini unafanya kitendo hiki? Na amemuingilia maumbili Sio sahihi. Umeona eh? Sasa yeye yule jamaa akawa anakataa kataa. Baada ya kumtandika ya kumpiga akasema ni kweli. Tulivyoenda nikampeleka mimi mpaka kituoni. Nilipotoka pale nikamwacha pale, nikaenda mpaka hospitali. Hospitali niko na mwenyekiti wangu sambamba kwa sambamba. Tulipofika kule daktari, sasa huyu tulikuwa bado hatujajua ameingiliwa wapi. Sasa daktari alivyoenda kumchunguza akamkuta sio maumbili sahihi, amemwingilia kinyume na sheria ya kanuni ya Tanzania. Mwenyekiti mwenyewe kwa kwanza kashikwa na butaa na butwa. Niko na mwenyekiti. Sasa kwa vile huyu hawezi kujielezea, kwa vile sisi na baba zetu mpaka sasa hivi, ndio maana tuko hapa tumefuatilia jambo lote. Lakini mimi ninachoona kule polisi wanataka kuyumbisha mambo haya, lakini mambo haya mpaka wananchi wote hapa jana walijazana wa kutosha, na huyu mtoto kwa vile tu anaona aibu ya kuta kufanyaje kujielezea, lakini sisi lazima tueleze ukweli. Ukweli bwana ndio huo, na mwenyekiti ataongea labda kama yupo ataongea, lakini huyu mtoto sio. Daktari mwenyewe anasema mimi nitatoa ushahidi mpaka mahali popote, mahali tunapoenda mimi nitatoa ushahidi. Amepangisha kama juzi juzi, mimi ndio nimemuona, lakini tunamuonaga, lakini nilikuwa sijajua kama ni tabia yake hii, na ana mke na watoto.
Naitwa Amy Benedict. Jana ilikuwa kama kwenye mida ya saa 11 kama na nusu hivi ndo tulisikia hilo tukio. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani, sijui ile wala nikasikia kelele. Mbakaji mwenyewe alikuwa anamuita jirani yake kwamba amsaidie, maana alishavamiwa. Kwa nini amembaka huyu mtoto na kidogo ana shida ya akili. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo, nikatoka nje. Kutoka nje nakuta watu wanatafuta huyu mtu yuko wapi, huyu mtu yuko wapi. Kutoka nyuma kule tukamkuta amejificha kwenye mtu, tukamuuliza kwa nini umejificha na unasema wewe hauna nini, hauna makosa, kwa nini umejificha? Ndo kumfuata huko aliko, kumtoa huko, na mwenyekiti alikuwepo na askari na nani, akatolewa huko akaenda kukaa kule. Ndo akawa anajitetea tetea kwamba nini, lakini yule mtoto katika maelezo yake anajieleza mwenyewe kwamba hivi mimi bwana alinishika mkono akanipeleka wapi? Ndani, amembaka ndani kwake mwenyewe, ndani kwake mwenyewe ndo alipompeleka.
Na pale ndani yeye hana mke na watoto.
Ana mke na ana watoto, lakini mke wake anaenda kazini. Kwa hiyo ule mchana mke wake hayupo, yupo kazini. Yule kijana ana tabia ya kuiba hata vitu vya ndani kwenda kuwapelekea watu, ila kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuwalaghai. Ndio vitu. Kwa mfano mke wake akileta vitu, yule mwanaume ana kazi yoyote, mwanamke ndo ana kazi. Kwa hiyo vile vitu mwanamke anavyoleta ndani, yeye ndo anavibeba, anaenda kuwalaghai watu. Kwa hiyo hata ukimuuliza, hata hapo aliko sasa hivi unaenda kumuuliza kwa kile yote, atasema mimi nilikuwa nachukua karoti na nyanya na wapa wamama. Hao wamama leo hapa ndo alikuwa anataka kumdanganya huyo huyo mtoto, ila kwa sababu aliona nini? Akili yake ni ndogo, ana shida ya akili, ndo akataka kumdanganya kwa staili hiyo. Akampeleka ndani akamlaghai kwa namna hiyo.
Pale pale ambako analala na mke wake ndiko ambako amembaka huyo binti.
Hapo hapo. Na mke wake si hakuwepo, alikuwa kazini. Huyu jamaa kwanza ana nguo za jeshi anazitumia. Kwa hiyo ana act kama na yeye ni askari. Hebu tunaomba serikali itusaidie. Itusaidie, maana ndo zinamfanya anafanya uhalifu kwenye mtaa wetu.
Kwa hiyo anavaa nguo za kijeshi mtaani.
Za kijeshi ndio.
Alafu na nyie mnamuona kama mwanajeshi au?
Tutafanyaje na amevaa sare ya jeshi?
Kabisa ni kama mwanajeshi.
No, so full ila anazo baadhi.
Zile ambazo kidogo ukiona hivi unaona mwanajeshi.
Ni za jeshi.
Kwa hiyo na washauri wanajeshi waje wachukue nguo zao.
So na yeye mwenyewe achukuliwe kwa sababu ni ana kikosi chake, ina maana. Na yeye mwenyewe aende kikosini.
Nilipofika mimi pale hospitalini, baada ya kumpeleka mtoto wangu pale, aliangaliwa na manesi. Akalazwa, akapimwa, akakuta amelawitiwa, ameshafanyiwa unyama kama huo. Wakaniambia nirudie asubuhi ili apelekwe maabara ya asubuhi, maana ilikuwa usiku wa manesi walikuwa wameondoka, madaktari walikuwa hawapo. Asubuhi nilivyompeleka, akapima damu, akapima na mkojo, akaonekana hana ukimwi. Kwenye maradhi akaonekana hana.
Kwa hiyo kawa ni ile tukio la kutokujua tu baada ya kubakwa na huyu kaka, wasiwasi kutokujua kwamba ni mzima au atakuwa amepokea mimba. Ndo nikapewa dawa pale, nikarudi tena polisi kuja kuandikisha jinsi alivyokuwa amemfanyia. Yeye amemwingilia mbele na nyuma. Mimi naona huyu kaka yaani baada mimi kufika nilivyosafiri, watu walikuwa wanamuogopa, nikasikia ni gaidi anafanya hivi haya matukio, amefungwa ni mara ya pili katolewa. Kwa hiyo haya matukio amezoea kuyafanya. Kwa hiyo ndo watu walikuwa wanamuogopa kuongea. Mimi baada ya kufika, baada ya kukuta mtoto wangu amelala hapa, nikaita majirani, tukaongozana na akanipeleka mpaka mahali lile tukio lililotokea, na nikamkuta yule kaka yuko na wapangaji pale amekaa. Baada ya kukuta pale, mimi nilichofanya ni kumpiga. Ndio huyu cha kwanza nimempiga. Wale wamama wakamzingira wote kumpiga wote. Sasa baada ya huyu kuja na pisipisi anataka kumchoma huyu mtoto wangu Arafa, ndo akapenya akakimbia. Sasa wale watoto, ile sungusungu ya wale watoto wakamfuata, wakamwona amejificha kwenye kamsitu fulani kwa nyuma hivi. Ndo akapigiwa simu mwenyekiti wa kitongoji wa mtaa, ndo akaja na watu wakazingira ile sehemu, ndo akamkamata.
Mtoto wako ana tatizo gani la, ana ugonjwa gani?
Mtoto wangu ana tatizo la akili. Baada ya kumaliza masomo, amemaliza darasa la 7, amemaliza sekondari. Baada ya kusomea mambo ya hoteli kwenda Karatu, ndo nikaenda kumkuta mtoto amechanganyikiwa. Ndio.
Manake hayuko
Hayupo, yaani akili hazipo, maana alimshika mkono. Twende hivi nikakupa kitu fulani, sasa anafuata tu na hatokagi nje. Ndo mara kote nimesafiri, ndo huyo alimwachia akatoka nje, ndo akamkuta hapo, ndo kumshika mkono, alikuwa na mtoto wake.
Kwa hiyo ametumia tatizo lake la ugonjwa
Kutokumshika mkono. Na huyu naye hajielewi anapelekwa wapi. Ameshangaa tu, anasema kwamba amefunga mlango ghafla, na wale watu ambao walikuwa pale wamesema kweli amefunga mlango na kupandisha redio. Huyu nilivyomuuliza mtoto wangu anasema nilikuwa napiga wangi, ndo baadaye akaniachia, ndo nikatoka. Mtoto ulimwacha hapa, akasema alimfungia nje.
Kwa majina naitwa Zaituni Shabani, balozi msaidizi wa mtaa wa Msasani. Kwa kweli na nimeumia kwa kitendo cha jana kilichotokea kwa huyu kaka kumfanyia binti yetu. Basi nikamsemesha tu taratibu pale, akanieleza, akaniambia mimi nilikuwa barabarani. Kuna kaka akaja akanishika mkono. Alivyonishika mkono akaniambia twende. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia twende nikakupe viungo vya kupikia. Hasa kutokana na yule binti akili yake kweli sio nzuri. Ni binti yetu tunamfahamu siku nyingi sana. Ana matatizo kidogo ya akili. Yule binti akamfuata yule kaka. Baada ya kumfuata ndio maelezo ninayopewa sasa na yule binti. Baada ya kumfuata akasema tukafika ndani kwake, akafungua mlango akaniingiza ndani. Nikamwambia baada ya kukuingiza ndani akakufanyaje? Akaniambia mimi akanifanyia kitendo kibaya. Nikamuuliza ulivyoingia ndani, ulipofika hapo ndani kwao, hapo nje ulikuta watu? Akaniambia ndio niliwakuta. Anasikitika kwa sababu ile tukio lilipotokea kuna wamama ambao ni wana akili zao timamu. Mtoto anavyoingizwa alivyokuwa anaingizwa kwenye hicho chumba, kuna watu ambao wanamuona. Kwa nini wasiseme wanyamaze kimya? Mimi nasikitika kwa wazazi kama, yaani wazazi wenzangu wa mama kama mimi ambao wamezaa. Kwa nini wasitoe taarifa mapema kwa kitendo nani binti wa watu alichofanyiwa? Maana sasa sana mtoto wao pia. Ndio alivyo nadhani alivyofika nadhani ni chumba na sebule. Kwa hiyo nadhani alimpeleka chumbani moja kwa moja kwenye kitanda ambacho anacholalia.
Naitwa Katembo Kingolo, mkazi wa Murieti. Mimi kifupi napenda kulaani swala hili ambalo lililotokea katika mtaa wetu, lakini nipende kutoa wito tu kwa wananchi wenzangu kwamba wanapoona kuna tukio kama hili wasiogope kwenda kutoa ushahidi mahakamani, badala yake na kwenda kumwacha mhalifu pale polisi, kutegemea polisi ndio ambao watakaosimamia pale mahakamani. Kesi haiendi hivyo. Waache uoga, waende mahakamani, watoe ushahidi, lakini wawe na uhakika wale ambao waliona kwenye eneo la tukio, wasije wakafundishana kwenda kutoa ushahidi wa uongo mahakamani. Nafikiri kwamba tutakuwa tunadhibiti masuala kama haya, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi mwenyekiti wetu anatupenda, Mr. Chidi anatupenda sana, lakini vile vile na sisi pia tunatotakiwa Tumuunge mkono baada ya kutokea matatizo kama haya. Mfano kama alivyoongea balozi. Huyu ni balozi amelaani wamama wenzake ambao waliona wakati tukio linaenda kutendeka hawakutoa ushirikiano wowote. Kwa hiyo tusiwe watu ambao wa kushuhudia mpaka tatizo litokee ndipo tuseme, badala yake tuwe makini kwenye kudhibiti tatizo kabla. Napenda tu kusema kwamba ni tamaa za kimwili zinazompelekea mpaka amue kufanya jambo kama hilo, kwa sababu kwa taarifa zilizokuwepo naamini kwamba ni mtu mwenye familia, ana mke lakini pia ana watoto. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba ni masuala ya madawa ya kulevya yanapomzidi sana, ina maana nafikiri kwamba inapelekea wananchi vijana wenzangu kuwa na tamaa na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria.
Kwa jina naitwa Rashid Juma Chiri, ni mwenyekiti wa mtaa Msasani, kata ya Murieti, jiji la Arusha. Tukio hili kwanza mimi niseme limenisononesha sana nafsi yangu kama kiongozi wa mtaa huu. Baada ya kupigiwa na wananchi simu na kufika eneo la tukio, nimekuta wananchi wamejaa wengi sana, na bahati mbaya nikuta wengine wamezimia baada ya kuona tukio ni baya la kusikitisha. Na mimi kama kiongozi nilichukua hatua za makusudi, sababu nisingewahi, inawezekana tungeokota maiti ama majeruhi, kwa sababu watu tayari walikuwa na taharuki na wana hasira. Ndio maana wengine hasira walishindwa kudhibiti mpaka wakaanguka chini wakazimia kwa hasira hizo. Nafikiri wananchi walikuwa ni wengi mno. Lakini kikubwa ni kuhusiana na huyu bwana Swai anayetajwa kwamba amemwingilia mama anaitwa dada moja anaitwa Bahati bila ridhaa yake, na kwamba amemchukua, alikuwa anaenda zake huko, kwa sababu yule dada huwa akili haziko sawa sawa. Kwa hiyo akamchukua kulingana na udhaifu wake, kamuingiza kwenye chumba chake, kaenda kamfanyia kitendo sicho, akawasha redio tena kwa sauti kali mno. Mimi kama kiongozi ndio maana nasema naongea kwa uchungu, kwa sababu jambo hili halikubaliki, linatia hofu sana. Sababu kumbuka wazazi hapa wana shughuli zao. Mtaa Msasani asilimia kubwa watu wanajishughulisha, wana shughuli zao. Watu wanapoenda makazini wanajua usalama upo katika mtaa wao. Sasa leo mzazi anapoenda kutafuta riziki, alafu anasikia kuna mtoto huko nyumbani kabakwa au kalawitiwa, si jambo la kufurahia hata kidogo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nasema kauli thabiti ya serikali. Natoa onyo kwa vijana wote ambao hawana kazi ya kufanya hapa kwenye mtaa. Matokeo yake wanavuta madawa kulevya na kula vitu ambavyo haviruhusiwi kama mirungi, heroin na vitu vingine. Kiukweli tuheshimu sana familia za watu. Ukilewa uheshimu, kuna sheria. Sio unajichukulia matukio ambayo ni mabaya zaidi ya uvunjifu wa amani kama hivi sasa. Unasikia mara akimkuta sijui mama yuko barabarani anafunua nguo, mama anashika maziwa mtu bila ridhaa yake, tayari huo ni utovu wa nidhamu na uvunjifu wa sheria. Sasa mimi natoa wito kwa vijana wote, si kwa huyu tu. Inawezekana hata watoto hawasemi, wanafanyia vitendo vibaya, vitendo vya ukatili, lakini hawezi kusema kwa sababu watu hawajaona, lakini watoto inawezekana wana siri kubwa. Na vijana wa namna hii wapo hapa mtaani. Na maana hata juzi katika mkutano wangu wa hadhara niliwaeleza pale kwamba hatutakuwa na muhali kwa kijana yoyote ambaye atakuwa anavunja sheria na amani ya mtaa. Tulimchukua tukampeleka katika hospitali ya Murieti, hospitali yetu hapa serikali, huyu binti kwa ajili ya kwenda kupimwa, pamoja na binti mwingine ambaye tayari alipigwa rungu hapa mkononi, aliumizwa baada ya kuwa alikuwa na kisu alitaka kumchoma kwa hasira. Kwa hiyo tuliwapeleka hospitali wote wawili. Kwanza kabla wote tuliwapeleka kituo cha polisi. Tuliwapeleka kituo cha polisi wakapewa P3, baadaye tukawapeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kidaktari. Huyu bwana kwanza mimi nilipofika kwenye eneo la tukio alikimbia, hakuwepo. Maana nimekuta mama amejaa sana, nikauliza jamani huyu mhalifu yuko wapi kwenye eneo la tukio? Wanasema sisi wamama wametutoroka. Nikamwambia baba hawapo hapa, wakasema baba wengi wameenda makazini. Kwa hiyo wababa wengi hawakuwepo hata mtaa. Kwa hiyo wamekimbia. Wakati bado tupo tunashangaa shangaa, watoto wanakuja mbio. Huyu huku, huyu huku. Kumbe kajificha kwenye kichaka, galala chini kabisa kwenye tope. Kweli baada ya hapo wananchi wakazunguka, tukawa tumemtia nguvuni. Tumemkamata, baada ya hapo tukapigia jeshi la polisi simu, wamemchukua. Kwa hiyo yuko kituo cha polisi, sheria ichukue nafasi yake. Majirani nimewakemea na sihitaji majirani wa namna hiyo au wananchi wa namna hiyo katika mtaa wangu. Unapoona tukio lolote ambalo si salama kwa ajili ya mtaa au kwa ajili ya taifa lako, nimesema wananchi watoe taarifa, hata wao nimewaeleza pale. Sasa kama mtu anachukuliwa anaingizwa kwenye chumba, jamaa anawasha redio kwa mziki mzito, anamfanyia mtu vitendo sio vizuri, watu wako nje na bado mtu anatolewa nje, wanamuona na hawajatoa taarifa sehemu yoyote, ni kitendo ambacho hakivumiliki. Na nimemwagiza balozi anitishie mkutano wa hapo haraka sana wa eneo hili, hawa wananchi wote tupeane elimu Kwanza, anapoingia mtu mgeni hapa leo lazima atoe taarifa. Ndio utaratibu wa nchi yetu. Sio mtu anajiingilia ingilia, hujui huko ulikotoka kuna matabia aina gani. Kwa hiyo nimekasirika na niko serious kwa jambo hili. Nahakikisha wananchi wangu wanakuwa na amani na usalama. Wana uhakika maisha ya watoto na maisha yao yako salama salimini. Kwa watu wananchi wanavyosikia huku wanasema oh, amemwingilia nyuma na mbele.
Alikuja huyo mbaba, alikuja na huyo mdada, walikuwa wawili na mtoto wake. Alikuja akasimama pale vile getini, huyo baba akaja akamwambia hivi, njoo. Akasimama akaja, huyo dada alivyokuja akapitiliza mpaka kule vile mwisho. Huyo mama akamsalimia yule mama pale vile, alipomsalimia akaondoka. Huyo baba akamwambia ingia ndani. Alivyoingia ndani akamwambia hivi, ingia ndani. Alivyoingia ndani sasa mimi sikujua kilichoendelea. Huyo baba akaja akamleta mtoto wake na huyo dada. Alivyomleta mtoto wake na huyo dada akawa anacheza hapa hivi na mdogo wangu. Kwa hiyo baba akafunga mlango akaweka sauti kubwa kwenye redio. Alivyomaliza akafunga mlango. Alivyofunga mlango mimi sikujua kilichoendelea, mimi nikaondoka.